E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimeshika headline kweli kweli katika mitandao ya kijamii na katika upande wa burudani bwana, kuna jambo ambalo of course limezifanya nchi mbili kuweza kugongana vichwa kweli kweli na kumake headline kwa asilimia kubwa sana, nikizungumzia 255 na 254, nikimaanisha Tanzania na Kenya, ambao of course wamekuwa pia na backup kwenye vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikihappen katikati yao, lakini siku ya jana kuna jambo zito ambalo limeweza kuhappen. Kumbuka kwamba kuna moja kati ya kampuni ambayo inaitwa Furaha City ambayo hii of course iliweza kuandaa moja kati ya event kubwa sana ambayo ilipewa promo takriban mwezi mmoja na nusu hivi hapo nyuma, kuhakikisha kwamba event hii itapoenda kufanyika basi ikawa ni moja kati ya event kubwa sana ambayo itaweza kucombine ma artist kutokea hapa Tanzania, lakini pia na pale nchini Kenya, ambako nchini Kenya basi walikuwepo artist kama vile OG nikimzungumzia Khaligraph Jones, lakini pia Willy Paul na wengine wengi ambao of course waliweza kuperform, lakini hapa TZ alitoka Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny ambao of course waliweza kwenda kuwakilisha katika Furaha City, na of course tuliweza kuwaona wakiposti safari yao nzima kutokea hapa Tanzania kufika Kenya pale, lakini kuna jambo ambalo liliweza kuhappen na hili ndilo ambalo limechukua nafasi kubwa sana, na hii ni baada tu ya msanii kutoka Kenya ambaye anaitwa Willy Paul kuweza kuharibu naweza nikasema system nzima ya kuweza kuperform kwa sababu kipindi ambacho inasemekana kwamba alikuwa anataka kuperform Zuchu ndio wakati ambao of course Willy Paul nao alitaka kupandisha kwenye stage, while Willy Paul ilibidi awai kwenye stage mapema zaidi kutokana na ratiba ili aweze kuperform katika wakati wake, then Zuchu aje kuperform katika wakati wake na Diamond Platnumz naye aperform katika wakati wake, lakini kilichotokea ni kwamba wale event organizers inaonekana kama vile kwanza walianza kutoa ratiba ambazo ni mbili, yani kuna ratiba ya kwanza iliweza kumuonesha kwamba Willy Paul ataperform kabla ya Diamond Platnumz, lakini ratiba ya pili ikaweza kuonesha kwamba Willy Paul ataweza kuperform baada ya Zuchu. So hapo ndipo ambapo confusion zilianza na Willy Paul akajitafsiri yeye kwamba ni msanii mkubwa ambaye of course inabidi afunge show, na haya ni maneno ambayo of course aliweza kuyazungumza Sallam SK, ambaye Sallam SK ni meneja wa Diamond Platnumz, lakini jambo ambalo liliweza kuwashangaza watu wengi ni watu wengi sana waliokuja katika show ile walikuwa wanategemea kuweza kumwona Diamond Platnumz akiweza kuperform katika show ile, lakini kilichoweza kutokea ni kilikuwa ni kitu cha tofauti zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz baada ya kuweza kuona tofauti hizo kuweza kutokea baada ya Willy Paul kuweza ku shout nje kutaka kuingia kwenye stage kuperform na vitu kama hivyo, ikawa ni changamoto hata kwa Diamond Platnumz, naye akaona kulingana na brand yake ambayo yuko nayo na kibiashara haipo vizuri, akupandisha kwenye stage kuweza kuperform, na hapo ndipo ambapo confusion ilipoanzia. So baada ya hapo bwana Willy Paul alianza ku notes out vitu katika Insta story yake akiandika kwamba Tanzania artists are being given priority at this event. This said Mombasa akasema this said, mbona Wakenya wanadharauliwa mbele ya Wabongo? Umeona, so ni kauli fulani ambayo inaonyesha kama vile wasanii kutoka Kenya hawapewi ile nafasi yao ya ukubwa zaidi wakiwepo wamewekwa mbele ya wasanii wa Tanzania, na hii imekuwepo ni noma sana kwa upande wake. Ameiona kama vile imekuwa ni ishu fulani ambayo haijamridhisha kwa namna moja nyingine. Hakuishia hapo, akaandika Kenya artists should be treated with respect, akaweka na emoji ambazo zinaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana hasira kali na vitu kama hivyo. Huu ni ujumbe ambao Willy Paul aliweza kuandika na of course umeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa baadhi ya maartist, lakini watu wengi wameanza kucompare kwamba kwa nini wao wanapokuja Tanzania tunawapa treatment ambayo ni ya hali ya juu, respect ya hali ya juu. Tumeweza kumuona Bin aliweza kutua hapa 255, ameweza kutritiwa katika namna ambayo imekuwa ni ya kinyamwezi kwelikweli, lakini sisi tukiweza ku drop out kipande cha Kenya kidogo kunakuwa kuna sintofahamu fulani, so au kuweza kuishia hapo. Eric Omondi ambaye of course ni mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa sana kutoka nchini Kenya aliweza kuandika ujumbe mkubwa sana sana. Kumbuka kwa mara ya kwanza ni kama vile alikuwa anaenda against na hii shughuli kwa kuweza kudai pia Watanzania wanapewa priority kubwa sana kuliko Wakenya, lakini akaweza ku notice out ujumbe mrefu sana ambao of course nitakusomea kidogo tu kwa kuwa nitakuwekea hapo uweze kupitia pia na wewe kwa kuweza kudai kwamba aliandika hivi, akaweza kumhashtag kwanza Diamond Platnumz akasema, kaka, ila nakuelewa zaidi, shida zetu haswa zinaanzia na event organizers na promoter wa Kenya, wala hata sio wasanii wa nje ya Kenya. Mimi siku zote najiona Mtanzania, ila muda wote naja Tanzania, organizers wa Bongo wanawapa wale comedians heshima sawa na ile wanaowapa Wanaowapa wasanii wakubwa. So kwa hapo nitaishia hapo, ni ujumbe ambao ni mkubwa sana sana. So kwa intro tu hiyo ambayo ameweza kuiandika Eric Omondi, inaonyesha dhahiri shairi kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ameanza kuelewa kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz cha kuto kuperform kama kiko sahihi, lakini Diamond Platnumz hakuweza kuishia hapo, pia akaweza ku note out pia ujumbe mrefu sana ambao pia nitakusomea kidogo tu uweze kupata mwanga fulani hivi, kwa kuwa nitakuwekea hapo, akidai kwamba my brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuweka chuki kwa wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni mmoja ya mfano mzuri wenye hii ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows as a headline na siku zote ulipokewa kwa upendo. Ujumbe umezidi kuendelea hapa chini na vitu kama hivyo. So kwa quick recap kama hii bwana, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba event organizers wa hii Furaha City nao kuna changamoto kubwa ambao wako nayo hasa katika upangaji wa ratiba na vitu kama hivyo. That's why sintofahamu kama hizi zinakuwa zinatokea. In case kama bado hujafanikiwa kuchukua nafasi hii ya kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, basi ni wakati wako huu wa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.